Kwa jina naitwa Henry Mwinuka, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya mawakili ya Avis Legal. Leo hapa tumekusanyika vijana wa Kitanzania kwa lengo la kujadili au kushauriana na kupeana mwongozo kuhusiana na masuala mazima ya vijana na uongozi. Dhana ambayo tumeikita kwenye msemo wa kwamba hauwezi kutenganisha vijana na uongozi. Nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa kuwa na kundi kubwa la vijana ambao kwa sasa kitakwimu tunakaribia takriban asilimia 65 ya wananchi wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa msingi huo, tunafikiri vijana ni kundi kubwa na muhimu sana kwenye maamuzi ya mustakabali wa nchi yetu. Na maamuzi ya kiuongozi katika uchaguzi ni maamuzi ambayo yanakwenda kuamua mustakabali wa nchi yetu kwa miaka mingine mitano. Vijana ni wakati sasa wa kuamka, vijana ni wakati sasa wa kushiriki, vijana ni wakati pia wa kuwa na imani sasa, kwa sababu hata mazingira ya kiuchaguzi kwenye nchi yetu kwa sasa hivi yanaonekana kabisa vijana tukiamua na tukiamka tunaweza tukapata nafasi. Kwa hiyo mimi nawaasa vijana ambao wana weledi na ambao wapo wamekaa mtaani, sasa hivi sasa ndo wakati mwafaka wa kufanya hivyo. Lakini vile vile sio tu kugombea, vijana pia tuna uwezo wa kushiriki uchaguzi kwa kupiga kura. Kwa hiyo tuwashauri vijana, kwa sababu leo ukikaa usichague mgombea sahihi au kiongozi sahihi, kiongozi huyu ataenda kupanga mipango ya kimaendeleo, ataenda kujadili, kupitisha bajeti na kila kitu. Sasa unapomchagua kiongozi ambaye aidha labda amekupa rushwa au kiongozi ambaye si sahihi au kaamua kuacha kabisa, maana yake ni kwamba utaongozwa na mfumo kwa miaka mitano, mfumo ambao hujauchagua wewe au kuupitisha kwa kutumia weledi wako. Kwa hiyo ni wasaa ambao umetukutanisha na vijana takribani 1200 kutoka maeneo mbalimbali, vijana ambao wanafanya kazi, vijana ambao wako vyuoni, vijana ambao tayari wako mtaani, ni raia wa kawaida au wajasiriamali. Kwa hiyo wote tumekusanyika kwa pamoja ili kuweza kujadili hatima yetu, lakini vile vile pamoja na mambo mengine kuweza kujipa hamasa sisi wenyewe wakati tukielekea kwenye ushiriki wa uchaguzi mkuu na masuala mengine mtambuka na hayo.
Mambo vipi? Ninaitwa Jacqueline Emmanuel Ndovele, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni rais na kaimu rais wa serikali ya wanafunzi DARUSO. Na leo tumekuja kwenye platform ya vijana na uongozi, na kama ambavyo tunafahamu kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi, tumekuja kujifunza kutoka kwa vijana wenzetu na kama platform ya kushare vile ambavyo tunaweza tukafanya kama vijana kuliinua taifa letu. Kwa hiyo imekuwa ni platform nzuri na nipende kutoa pongezi kwa watu ambao wameliandaa. Tumejifunza na tunaamini limekuwa na mchango katika safari yetu ya uongozi hata baada ya chuo. Asante.
Kwa jina naitwa George Lazaro Kitundu, ni mwakilishi wa rais wa Sokoine Chuo cha Kilimo Morogoro. Niko nasomea degree ya Biotechnology and Laboratory Science mwaka wa tatu. Kwa kweli mkutano huu kwanza umenihamasisha sana. Binafsi nashukuru kwa mtu aliyeniwekea wazo mpaka nikaweza kuja huku kutoka Morogoro jana. Nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimekutana na watu wakubwa kina Isaya Yunge na wamiliki wengine wa makampuni. Swali moja tu ambalo naweza nikawapa vijana wenzangu kwamba kama kijana una nia ya kuja kuwa kiongozi, tumejifunza leo kwamba kijana inatakiwa uzitafute fursa, sio wewe fursa zikufuate. Sasa je, wakati wenzako wako huku wanajifunza mambo haya, wanapata maarifa haya, wewe kama kijana uko huku unafanya nini? Kwa hivyo hii iwe chachu ya vijana kutafuta maarifa, kwa sababu huku ndiko unakojuana na watu na huku ndiko mawazo yanakozaliwa. Hivyo nawasihi vijana wenzangu wote, vyuo vyote, kila sehemu ya hii Tanzania waweze kutafuta fursa na kutumia yale ambayo wamepewa, dhamana walizopewa vizuri.
Naitwa Rose Mashauri, Vice President katika serikali ya wanafunzi Muhimbili. Nashukuru sana kwa hili zoezi lililopo. Kwanza binafsi limenihamasisha vijana na uongozi, si ndio? Kwa hiyo kuwa kiongozi tumepata vitu vingi sana. Kwanza, kitu cha kwanza ni kujiamini, kitu cha pili ni kujua kero za watu wako. Alafu pia vijana tuna nguvu. Kwa hiyo unapopata fursa lazima uoneshe moyo kwa wengine pia, ili wakusome wewe kama mfano au reference, yani wakiwa wanalifaa kitu wakulifae wewe. Na pia tumehamasishwa sana vijana, na tumeangalia hata mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli katuhamasisha sana kuthubutu. Unajua ukithubutu hata kama ukishindwa ni moja ya exposure. Kwa hiyo unatakiwa uthubutu ili uonekane ni kitu gani ambacho unafaa.